Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, ananiambia, ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kati giza, Yesu mwanga wangu, kati huzuni, Yesu ni mfariji. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tafakari Mungu pale ulipo kwa nguvu ya Mungu mahali hapa. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Kati giza, Yesu mwanga wangu, kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati njaa, Yesu mkate wa uzima. Yeah. Yes. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anakuhudumia. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usihuzunike. Kati shida yangu Yesu wewe ni kimbilio, katika huzuni wewe ni mfariji, katika njaa wewe ni chakula, wewe ni mkate wa uzima. Tunakushukuru Baba kwa uwepo wako, tunashukuru Baba kwa uzima uliotupa. Sema nasi mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu.
Yako nina siri naye Yesu. Mshike mkono mwambie nina siri naye Yesu. Bado hujamshika vizuri, mwambie nina siri naye Yesu. Basi nawasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Salamu zangu kwa kamanda mkuu Yesu Kristo pale alipo. Nampigia saluti kubwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, ambaye ndiyo kimbilio langu, ambaye ndiye anayenipa uzima.
Amen.
Ninamfurahia, ninajidai na yeye. Ndio maana nimeimba wimbo Yesu ni mkate wa uzima. Amen. Kwa asiyenifahamu, naitwa Abel Shirima, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mzaliwa wa Moshi, ila naishi Dodoma, lakini ni kama vile nipo huku mara kwa mara na kuwepo Moshi. Nimshukuru Bishop kwa kunipa nafasi hii. Askofu Emmanuel Lyamuya, Mungu akubariki sana, pamoja na mama Bishop, ninawashukuru wote kwa pamoja. Mchungaji kiongozi, ninakushukuru pia kwa kutambua kwamba naweza kusimama mahali hapa siku ya leo. Mchungaji Eva, na kusalimu kwa salamu ya Kristo Yesu. Kanisa kwa ujumla, viongozi wa kanisa, itifaki imezingatiwa, ninawasalimu. Mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ukiitikia amen, mimi nijue kwamba tuko pamoja. Nitakwenda kutumia muda mchache sana kuleta maneno ya Mungu, alafu baada ya hapo tutakwenda kuomba. Nishukuru praise team, nashukuru pia watoto, mmemsifu Mungu vizuri, Mungu awabariki sana. Nashukuru pia wageni mliotutembelea kutoka kule Bonite, Mungu azidi kuwabariki. Tuna kazi ya Mungu kule Bonite inaendelea na lazima iendelee. Ile anga la Bonite limevamiwa tayari, tushafanya uvamizi kule katika ulimwengu wa roho, tunateka nyara. Lazima tulete watu kwa Yesu. Watu wamejeruhiwa mioyo, watu wamedanganywa, watu wamelishwa vitu vya ajabu. Acha watu wale neno, acha watu waenjoy kwa Yesu. Maana watu wamejaa shuhuda nyingi kwa sababu wamekutana na Yesu. Kwa hiyo Bishop, weka nguvu kule Bonite. Kuna roho za watu zinamhitaji Mungu Bonite. Shirimatunda yote Chekereni wanamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia yangu inawasalimu, mke wangu yuko salama Dodoma na watoto. Kuwepo hapa amenipa ruksa, moyo wake umefunguka, ameniambia nenda kumtumikie Mungu. Asipokuachilia vizuri, asiponiachilia siwezi kutumika vizuri. Kwa moyo wake umeniachilia, umeniambia baba, nenda katumike. Amen. Kwa hivi nilivyo, kuna mtu yuko nyuma yangu ambaye pia ananilea, ambaye ni mke wangu, nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niko hapa mimi nimeoa na watoto. Nimeoa. Napenda kusema hivi ili unapokwenda mahali watu wanaweza wakaona maono. Sasa usione maono kwa ajili ya mtumishi, kwa sababu ameshaoa. Yuko married. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa utambulisho huo tayari umeshanifahamu. Sasa sijaja hapa kujielezea, kuja hapa kumwelezea huyu Yesu Kristo. Tutakwenda moja kwa moja kujifunza, sitahubiri, tafundisha kile ambacho amenipa Mungu kusema siku ya leo. Somo linasema maadui waliojificha. Maadui waliojificha. Andika, wewe ambao umekuja na sehemu ya kuandika. Kama umesahau diary au notebook au daftari, unaweza kutumia simu yako kuandika. Kwenye simu kuna sehemu inaitwa note au hata kwenye message, fungua, andika hichi kitu kwa sababu kitakusaidia mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nikisema Bwana Yesu asifiwe, wewe utaitikia.
Nikisema Bwana Yesu asifiwe, mtu asipoitikia mimi nitarudia mpaka nione watu wamesema amen. Ukisinzia nitakufuata huko huko ulipo. Maadui waliojificha. Maadui ambao wako wazi kabisa wanajionyesha. Lakini leo nitafundisha kuhusu maadui waliojificha. Maadui waliojificha. Safari ya mafanikio hapa duniani, katika kazi ya mikono yako, katika huduma ulio nayo, katika ndoa yako, katika biashara yako, kuna maadui waliojificha. Watu wengi sana katika maisha ya kiroho na kimwili kuna watu wamekufa vifo vibaya sana kimwili na kiroho kwa sababu ya kukosa macho ya kiroho. Nasema kuna watu wamekufa kiroho, lakini wamekufa kimwili kwa sababu ya kukosa macho ya roho, na ni kwa sababu ya marafiki au maadui waliojificha. Mwangalie jirani yako, mwambie hello. Kuna watu waseme, mwambie hello, mwambie kuna maadui waliojificha. Mwambie leo hii tutakwenda kujifunza hawa maadui. Mtu hawezi kuanza kupingana na wewe au kukupiga vita kama hajui maisha yako. Adui anachokifanya cha kwanza, anakupeleleza. Yaani ukiona mtu anapigana na mimi, ananipiga vita kwenye huduma au ananipiga vita kwenye uchumi, ameshajua strengths, ameshajua udhaifu wangu na nguvu zangu. Ameshajua udhaifu wangu na nguvu zangu. Strengths na weakness ameshajua ili aweze kupambana na mimi. Lakini Biblia inasema hivi katika Mathayo 10:36. Mathayo Mtakatifu 10:36. Tupate msomaji ambaye anasoma Mathayo 10:36. Neno la Mungu linasemaje? Uliyepata karibu some. Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa 36. Biblia inasema, na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na mtu amepata asome.
Amen. Nitasoma Mathayo 10:36. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Rudia tena.
Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Mwingine afungue Mika 7 mstari wa 6. Wewe uliyesoma pia ukasoma Mika 7:6. Kitabu cha Mika 7 mstari wa 6. Kitabu cha Mika kinasumbua kupatikana sana. Sasa.
Nitasoma.
Karibu soma.
Mika sura ya 7 mstari wa 6 anasema, kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Rudia hapo mwishoni, adui za mtu.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Asante. Mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Msema nyumbani. Yaani adui wa kwanza ni yule wa karibu yako. Katika uzoefu wa wachungaji wanajua unapofanya huduma, zile nafsi zinapolipuka au mapepo yanapolipuka, wengi waliowafunga watu sio watu wa mbali. Wengi waliofunga watu sio watu wa mbali, ni watu wa karibu kabisa. Utakuta ni bibi, ni babu, ni mama, ni mama mkwe, ni Wifi, ni kaka, ni watu wanaokufahamu. Adui wako hayuko mbali, ni mtu anayekufahamu. Kuna watu wamepoteza nguvu za Mungu kwa sababu ya kushambuliwa na adui aliyejificha. Kuna mtu uliwahi kumwamini kwenye maisha yako, lakini akakujeruhi, akakuangusha. Ndio safari ya kwenda mbinguni, kuna wanaoanguka na kuinuka. Yaani safari sio kama ule ulikuwa unaimbwa zamani, kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu ni tambarare, hakuna milima. Lakini nimekuja kugundua kwa Yesu kuna milima na mabonde. Unapanda, unashuka, unapanda, unashuka. Kuna vita vya kiroho, kuna vita vikali sana. Kwa kuna watu wamepoteza nguvu za Mungu kwa sababu ya maadui waliojificha. Wakati nikiondoka huku kwenda kwenye huduma, nikwambia nipo Kiambu, Kakamega kule, niliacha mahindi madogo sana. Wakati niko hapa nafanya, mahindi yalikuwa madogo sana. Hebu angalieni huku nje, yalikuwa madogo, tena kuna mtu alikuwa anapalilia palizi ya kwanza. Sasa hivi nimekuja, hebu angalia mahindi yakoje. Sasa mahindi yamebadilika, yamekuwa. Muulize jirani yako, wewe umekuwa kiroho? Tangu mwezi wa 4, sasa hivi ni mwezi wa 6. Kuna badiliko gani katika maisha yangu ya kiroho? Je, ninakuwa au ninapungua? Ninaongezeka au ninapungua? Sasa mashambulizi tunayopata ya kiroho, kuna maadui waliojificha, hatuwaoni kwa macho ya damu na nyama. Wanatushambulia, wanahakikisha hatufikii malengo kimwili na kiroho. Wa sita unakaribia kuisha, tunaumega. Kuanzia Januari mpaka sasa hivi tumeshaugawa mwaka. Malengo uliyoingia nayo mwaka huu umeyatimiza kiasi gani? Malengo ya kiuchumi umetimiza kwa asilimia ngapi? Hem, fikiria ile biashara yako unayofanya. Hem, tazama kile kinachokupa kipato kuweza kuishi. Umeongezeka au umepungua? Twende kiroho, umeongezeka au umepungua? Umefanikiwa kiasi gani kulisoma neno la Mungu kuanzia Januari mpaka sasa? Ukijitazama wewe unajiona una nguvu au umepungua? Mwangalie jirani yako. Hata kama kuangalia umwangalie tu. Mwambie unajionaje? Mwambie umeongezeka au umepungua. Nisikilize, kuna mtu aliye kuniambia hivi, yeye akipungua anajua kabisa amepungua. Yaani anajua sababu hata akiingia kuomba hasikii raha ya kuomba. Yaani anajilazimisha tu kuomba. Lakini kuna ule wakati ukiomba kuna raha naisikia moyoni, nawaambiaga nasikia raha huko ndani moyoni. Sio kwa sababu una kitu fulani. Yaani amani isiyokuwa na sababu. Ndio amani ya Kristo ambayo inaamua mioyoni mwetu, sawa na Kolosai 3:15. Yaani unasikia tu raha isiyoelezeka. Na hiyo ndio ishara kwamba moto wa Yesu unawaka ndani yako. Na hata ukiomba unaweza ukaomba mpaka panakucha. Kwa sababu kuomba huwezi ukasema umeishiwa maombi. Nikawahi kusema hapa, ukiamua kuombea ubongo wako mpaka ufike kwenye nyayo za miguu, hivi lisaa linatosha? Halo wapendwa, lisaa linatosha ubongo? Kwa sababu inawezekana umepata shida kwenye ubongo, ila kwa sababu hatufanyi vipimo, hatuna taratibu za kwenda kucheki afya ili kujua kama kuna kitu kimeanza mwili ambacho sio kizuri, tuanze kukishughulikia hata kwa maombi. Sasa tunakwenda hospitali wakati tumezidiwa, tunakwenda kutibiwa wakati hali imekuwa ngumu. Ni wangapi ambao wanaenda wasema, "Dokta, nimekuja naomba mcheki afya, mimi siumwi, lakini nataka ucheki sukari yangu ikoje, nataka ucheki blood pressure ikoje, nataka ucheki mafuta mwilini yakoje, cholesterol ikoje, ili niweze kupunguza nini." Si unanielewa vizuri? Nataka ucheki moyo, pima moyo tuone damu inasukumwa vizuri, inafika miguuni, inafika kichwani, inafika mikononi. Hatufanyi hivyo kwa sababu Ya nini? Mwambie kwa sababu ya nini? Mwambie sababu ya uchumi. Sema sababu ya uchumi. Lakini ni tamaa yangu tukue kiuchumi, kwa sababu sisi tunaye Yesu ni kila kitu. Ili tuende kwa dokta tumwambie dokta, nimekuja mimi siumwi, najisikia tu niko fresh, lakini hebu fanye check up. Hebu sema check up. Hebu nifanyie check up, nipime mwili wangu, ili kama kuna shida imeanza mwilini tuanze maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Ndio maana kuna wakati bishop aliniambia kuna mtu mmoja aliwahi kufanya huduma hana vibali, afu akakamatwa. Alijibu si sentence gani pale polisi, si nimesahau ile sentence ambao walicheka sana. Yaani sana mtu anaenda hapo hapo Kenya tu, afu anapita hapo hapo Namanga au hapo Holili, anaambiwa passport iko wapi, anasema Yesu amenituma niende Kenya, Yesu amenituma niende Uganda. Huko airport una nini? Passport ya kusafiria. Unasema Yesu amenituma. Yaani kuna vitu vingine tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na tukipata maarifa, maarifa ni neno la Mungu. Neno la Mungu linatupa maarifa. Neno limetoka kwenye kinywa cha Mungu, maana tunasema neno lake lina nguvu, litafungua fahamu zako, na ukifunguliwa fahamu utaona maadui waliojificha. Inawezekana unapigana na maadui ambao sio sahihi, unapambana na jirani yako, lakini kuna adui amejificha katika ulimwengu wa roho, wewe humuoni. Ni mpaka ufunguliwe macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu katika Biblia walipitia matatizo makubwa sana kwa kukosa macho ya kiroho. Kuna adui mmoja anaitwa Kaini. Msema Kaini. Unayeandika andika Kaini. Kaini. Huyu Kaini walizaliwa wawili pamoja na Habili. Kwa Kiingereza wanasema Abel. Sasa Kaini ndiye aliyemuua mdogo wake, na Habili hakufahamu nia ovu iliyokuwa kwa kaka yake. Yaani laiti Habili angejua nia ovu ya Kaini, asingekubali kwenda uwandani, asingekubali kuandamana na kaka yake. Lakini kwa sababu hakujua huyu ni adui, kumbuka ni kaka, wamezaliwa pamoja, anamwambia twende uwandani. Habili wa watu hajui kilichoko ndani ya moyo. Habili akaenda akauawa. Huyo Kaini wako, huyo Kaini wako leo lazima tumteketeze. Huyo Kaini wako ambaye amejificha, anakuchekea, anatabasamu uongo, anakwambia twende tukale, twende tukafanye hivi. Leo katika ulimwengu wa roho tunakwenda kumfichua. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8. Mwanzo 4 mstari wa 8. Pata soma.
Mwanzo 4:8, neno la Mungu linasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwako uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua.
Akamwinukia akamuua. Huyu Habili alikufa. Hivi vifo vimegawanyika. Kuna kifo cha kimwili kabisa, unakufa tunakuzika. Lakini kuna kifo cha ndoa, sema ndoa. Kuna rafiki umeandamana naye ukujua kwamba ni adui, akaua ndoa yako. Kuna mtu umeandamana naye bila kujua ni adui aliyejificha, akaua biashara yako. Kuna mtu umemvuta karibu kujua kwamba kikulacho kiwapi? Kiungoni mwako, akaharibu future yako, ameharibu kesho yako, ameharibu masomo yako, ameharibu mafuta aliyoweka Mungu ndani yako.
Kuna mtu mmoja anaitwa Yuda Iskariot. Sema Yuda. Huyu ni adui wa pili tunakwenda kumzungumzia, Yuda Iskariot. Kitabu cha Luka 22 mstari wa 48. Luka 22:48. Msomaji wangu karibu usome Luka 22 mstari wa 48. Tumuone Yuda Iskariot alichokifanya.
Tasoma Luka 22:48. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Rudia tena.
Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Amen. Wanatheolojia wengi wanasema kwamba wanafunzi wa Yesu na Yesu kama walikuwa wanafanana fulani, kwa kumtambua huyu Yesu ilikuwa shida. Kwa hiyo ilibidi wamtumie mwanafunzi wa Yesu ili wamtambue Yesu ni nani kati yao. Lakini angalia, Yuda anaenda kumbusu Yesu, lakini nia yake ilikuwa ni mbaya, na alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Yuda alimsaliti Yesu kwa kumbusu. Yesu anamuuliza Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Unaweza kuona unafiki wa Yuda, alijifanya anambusu Yesu, kumbe alikuwa anamsaliti. Yuda wako mpaka leo. Mwambie jirani yako, unamjua Yuda wako? Hajakuelewa, muulize, mwambie unamjua Yuda wako? Mwambie leo hii tunakwenda kumfichua Yuda wako. Sasa nisikilize kichekesho. Inawezekana Yuda wako akawa hapa. Naweza kwambia inawezekana Yuda wako yuko hapa. Sasa tukishusha moto itakuwaje? Inawezekana Yuda wako aliyejificha, anayekubusu kwa siri, anayeharibu maisha yako kwa siri, yuko hapa. Kwa moto ukishuka unamhusu. Na baadaye tunashusha moto. Haijalishi. Kwa hiyo akilipuka hapa akisema wewe ni nani? Akisema mimi ni fulani, hapo uko hapa, sisi tutakuangaliaje sasa? Sisi tutafanyaje bishop? Unasema wewe ni nani ambao unamtesa Mama Gire? Hapo anasema mimi na tutumie mfano wa nani hapa? Jina lolote, lakini sio pepo. Jina lolote. Nani? Mama Chale. Mama Chale ni nani? Haya, unasikia wewe. Nani uliyemfunga mtu huyu? Hapo ongea sema mimi Mama Chale. Nani? Hapo Mama Chale yuko hapa. Kwa hiyo Mama Chale atafanyaje? Ataona aibu, inabidi akimbie. Kuna ushuhuda mmoja jana nilikuwa Bonita, nilikuwa nafanya huduma watumishi wa Mungu. Kuna mtesi mmoja anatesa wenzake, lakini huyu ni adui wa waziwazi kabisa, hajajificha. Kwa nilipoingia pale sijawahi kumuonaga nikifika kwenye ile nyumba, lakini jana tukaonana uso kwa uso. Alikuwa anapika makande yake pale nje. Kwa nilipofika pale nikavua viatu naingia ndani, nikamcheki, naye ananiibia. Sema kuniibia. Ananiangalia kama hataki. Na mimi nikasema nikimsalimia itakuwa unafiki. Sababu tunapambana katika ulimwengu wa roho, yeye ni mshirikina live. Kwa nikamwangalia nikasikia roho usimsalimie. Sababu nikimsalimia naona kama anamchora, sio rafiki yangu kiroho. Yaani tunapigana vita vikali sana. Kwa hiyo tukaangaliana hivi, mimi nikaingia na nikaendelea na huduma. Baadaye mama mmoja ambaye yuko hapa ananiambia hata yale makande ya kuyala. Alipeleka makande yake ndani akasepa. Sema kusepa. Akakimbia. Baadaye amerudi anaonekana anachota udongo pale nje. Anaweka kwenye nini? Kwenye soksi. Maanake anampelekea mkuu wake anamwambia, "Lo, ardhi imevamiwa. Kuna yule bwana amerudi tena wa Dodoma. Ardhi imevamiwa." Ya unajua unakaa na jirani, ukuta huu ni mchawi. Yuko karibu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukamuona anavyoingia ndani ukiwa umelala, lakini ni jirani yako. Hawa ni wale ambao wako wazi kabisa. Mimi nazungumza wale waliojificha. Wakina Kaini. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Sema Sauli. Andika mwingine anaitwa Sauli. Sauli. Sauli alikuwa ni mkwe wa Daudi.
Kwa sababu Daudi alimuoa mtoto wa Sauli aliyekuwa anaitwa Mikali. Alikuwa ni mkwe wake. Lakini angalia alichokuwa anafanya Sauli, anataka kumuua nani? Daudi, baba mkwe. Na yote yanatokea kwa sababu gani? Kukosa kibali. Ukimwangalia Kaini alikosa nini? Kibali. Ukimwangalia Sauli alikosa kibali. Tayari yeye ni mfalme kimwili, lakini kiroho kuna mtu ameshachukua nafasi yake. Kuna mtu ameshapakwa mafuta. Yeye amekaa kwenye kiti anatawala. Mungu ashamkataa. Katika ulimwengu wa roho, mambo yanaanzia ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu mwingine ashamiminiwa mafuta na Samueli. Ameshakuwa mfalme tayari katika roho. Kwa hiyo kimwili huyu anaanza chuki. Amekosa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 11. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 11. Karibu soma.
Nasoma Samueli wa kwanza 18:11. Neno la Mungu linasema, mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili.
Daudi akaepa akatoka mbele yake mara ngapi?
Mara mbili.
Akakwepa ule mkuki. Baba mkwe, sema baba mkwe. Sema mama mkwe. Sema wifi. Mawifi, haleluya. Mawifi mlioko hapa, Bwana asifiwe. Maadui waliojificha. Kuna adui mwingine aliyejificha, nataka tumwangalie. Adui wangapi huyo anayeandika? Adui wa nne anaitwa Yaeli. Yaeli, Yaeli. Heberi Mkeni. Yaeli. Yaeli Heberi Mkeni. Yaeli Heberi Mkeni. Kitabu cha Waamuzi 4:18. Waamuzi 4:18. Huyu adui anaitwa Yaeli Heberi Mkeni. Naomba ufungue kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 21.
18 mpaka 21 kitabu cha Waamuzi 4. Yoeli akatoka kwenda kumlaki Sisera.
Rudia tena hilo jina.
Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope.
Rudia hayo maneno. Hebu sema wote karibu. Tuelekeze hayo maneno, soma.
Karibu kwangu
Sema karibu kwa
bwana wangu, usiogope.
bwana wangu, usiogope. Ehe, endelea.
Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yeyote akija na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa.
Amen. Bwana Yesu akusaidie sana. Unaona alichofanya Yaeli kwa Sisera. Sema Sisera. Kamkaribisha kwa bashasha. Kamkaribisha vizuri, karibu usiogope. Ametoka anakimbia shida aliyokutana nayo huko. Akamwambia naomba unipatie maji. Yeye akampa nini? Akamkarimu, akampa maziwa. Anamwonyesha upendo, lakini upendo wa kinafiki. Afu akampa bushiti, inaitwa nini? Blanketi, sema blanketi. Akamfunika na blanketi.
Akapata usingizi. Biblia inasema akalala fofofo, akalala usingizi mzito. Alafu huyo bwana Yaeli akachukua kigingi. Sema kigingi. Ngapo nafahamu kigingi? Ni mti uliofanyaje? Uliochongwa. Biblia inasema akaenda pole pole pole, si amelala, akaweka, akachukua na nyundo. Huu ni ubaya mkubwa sana. Akagongelea kwenye kichwa, kile kigingi kikaenda mpaka kwenye ardhi, akamuua Sisera. Lakini angalia alivyomkaribisha kwa furaha. Alafu Sisera anamwambia, simama mlangoni angalia kama kuna mtu anakuja kunizuru, niambie. Yaeli anasema sawa, nitafanya hivyo. Lakini angalia kilichotokea. Sisera angekuwa na macho ya rohoni, asingelala pale. Na hata yale maziwa angejua ya maziwa haya. Sema haya maziwa ni ya mchongo. Kuna kitu ndani yake. Kwa nini namuomba maji analetea maziwa? Ananipa na blanketi nijifunike nisisikie baridi. Akalala fofofo. Sema fofofo. Mwambie mwenzako hivi, acha kulala fofofo. Kwa leo tutakwenda kumfichua Yaeli wa maisha yako. Sema, ewe Yaeli wa maisha yangu, leo ni siku yako. Siku yako ya hukumu imefika. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwisho kabisa, kuna mtoto wa Sauli ambaye nitawapa assignment. Kuna mtoto wa Sauli. Huyu Sauli mtoto wa Daudi, sio wa Sauli, mtoto wa Daudi ambaye alimtenda ubaya Tamari. Huyu mtoto alikuwa anaitwa nani huyu kijana? Kati naandaa hili somo nimechelewa chelewa jana usingizi, kwa natafuta hilo jina, naomba mnisaidie. Alikuwa anaitwa nani?
Tamar.
Alimtenda Tamari ubaya. Tamari alikuwa ni umbo lake. Alijifanya anaumwa. Kumbe alikuwa haumwi kijana. Akamwambia baba yake, nataka dada yangu mlango aniandalie chakula. Ile binti akaandaa chakula. Akasema nataka umbo langu dada yangu aniletee chakula chumbani, nyote wote muondoke. Yaani baba na nani yule mwingine aondoke. Alipoingia chumbani kumpa chakula, nini kilitokea? Alimshika kwa nguvu, akafanya kile kitendo kibaya. Lakini laiti Tamari huyu angejua kwamba kaka yake ana nia mbaya. Hebu angalia uhusiano kaka alikuwa anaitwa nani? Amnon. Ni kitabu cha
Ni Samueli wa pili 13:1.
Samueli wa pili 13 mstari wa kwanza. Naomba usome Samueli wa pili 13 mstari wa kwanza. Tuweze kumuona adui mwingine aliyejificha. Fungua tuokoe, tuna kazi ya kuomba.
Tasoma Samueli wa kwanza au wa pili?
Wa pili.
Samueli wa pili 13:1. Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana Daudi alikuwa na umbo mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka hata Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shimea nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini ee mwana mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi, unipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake.
Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako kamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akalitwaa kaango akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari kaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akajibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu?
Mstari wa 14.
14, neno la Mungu nasema, walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata muda utasoma kisa chote. Mtu tunaweza kupata ni wapi ambapo Amnoni ambaye ni adui aliyejificha alimfanyia Tamari ubaya mkubwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukipambana na maadui tunaowaona, lakini hao waliojificha huwezi kumtambua bila kuwa na macho ya roho. Macho ya roho ni nini? Hapo ulipo, hebu ingia rohoni. Kila mtu aingie rohoni. Kila mtu aingie rohoni. Sasa sijui kuingia rohoni ni kufunga macho. Sababu nimesema hivyo watu wamefunga macho. Kwa hiyo nikiwa barabarani natembea, nikiwa naingia rohoni, kwa hiyo nitafunga macho hivi, si nitaanguka. Kwa hiyo kuingia rohoni ni kufunga macho. Hapa kuna kiti hapa, nitaumia. Nikiwa naendesha gari ili niingie rohoni, nitafunga macho. Kuingia rohoni maana yake ni nini? Nimesema kanisa tuingie rohoni. Kuna baadhi ya watu wamefunga nini? Macho. Kumbe naweza nikawa nimefungua macho lakini nipo wapi? Nipo rohoni. Nini maana ya kuwa rohoni? Nini maana ya kuwa rohoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kujiconnect, kujiunganisha, kwa kutengeneza mawasiliano kati yako na Mungu. Sikio la ndani lipate, uwe tayari kusikia, uwe attentive, uwe makini, uwe makini kumsikiliza Roho Mtakatifu, uwe makini kusikiliza amani ya Kristo ndani yako. Nifanye hichi kitu au nisifanye. Lakini kuna wakati unaweza ukapata amani isiyo ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati nilikuwa natapeliwa pale Arusha mjini pale stendi, kuna wajamaa wanaochezesha vitu fulani. Sasa na hela yangu naenda kulipa kodi frame ya biashara, nimeibeba mfukoni ile pesa. Kwa hiyo nikasema ngoja mimi nishangae wanafanya nini hawa jamaa. Kumbe nimevutwa hivyo. Ngoja nishangae tu. Nikacheki pale wanachokifanya, wanasema jaribu bure. Jaribu nini? Kwa hiyo wananipa karatasi, wanasema jaribu. Ukiangalia namba, nikaona generator. Sema generator. Nasema napata generator hapa hivi. Ukiangalia hivi kuna TV, flat TV. Ukiangalia hivi sio kuna fridge. Mimi baadaye wananiambia sasa watakuwa ukomboe ticket kwa shilingi 6,000. Nikiwapa wataka sema vuka hapa ufuate ile gari. Kwa hiyo nikavuka nikaweka 10,000 yangu nikarudishiwa change. Kile kitendo cha kuvuka tu wakakamata ufahamu. Wakadaka nini? Kwa wakaanza kunitamanisha.
Nachomoa tu kidogo kidogo mfukoni, navuta tu hivyo. Nataka laki, nachomoa tu nawapa. Baadaye wananiambia umekosa kila kitu. Sasa naanza kurudi, ufahamu unaanza kurudi. Natakiwa nitoe 350,000 nikomboe vile vitu. Lakini nishaliwa 150,000. Sasa naanza namwambia Mungu sasa, nipe nifanye au nisifanye. Nikisikia mimi nasikia amani. Yaani nasikia amani ninayokuwa nayo siku zote ya Kristo naisikia. Sasa nikasema ni amani gani hii? Yaani nimeshapoteza 150,000. Maana kuliko uondoke na 150,000 bora utoe 350,000 ukomboe hivi vitu. Nikasikiliza moyoni, nikasikiliza moyoni. Kumbe ile amani ni ya kwangu na shetani wangu. Yaani mimi na shetani tunakuwa na amani. Sio Roho Mtakatifu. Mimi na shetani kwa sababu nataka pesa, naenda kufungua biashara. Pale nina kodi, nataka nikachukue mzigo Maimore wa pochi nikaweke pale. Baadaye nikagundua pale Yesu hakuwa na mimi. Tamaa ndio iliyonipeleka. Biblia inasema kuna wakati Mungu hamjaribu mtu. Kuna wakati Mungu hamjaribu mtu. Tamaa yako mwenyewe ndio inakujaribu. Ibrahimu alikuwa anataka mtoto. Mtoto anachelewa. Shetani naye akaleta mtoto wake. Muujiza kama wa Mungu katokea. Tunanielewa vizuri? Shetani naye ana muujiza unaokuja lakini wa haraka haraka. Wa Mungu kama unaona unachelewa fulani, huwa shetani unakuja faster faster, afu unafanana kama wa Mungu. Utajuaje kwamba sio wa Mungu? Hakuna amani ndani yake. Amani ya ndani hakuna. Ndio maana uliona yule mtoto alifukuzwa baadaye. Ishmaeli alifukuzwa, hadi walitimuliwa wakaenda jangwani kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo amani ya Kristo ambayo sikiza moyoni, huwezi kuwa unafanya uzinzi alafu kabla hujaanza uzinzi unasema ngoja nimsikize Roho Mtakatifu anasemaje. Sasa ukisikia raha moyoni ya uzinzi ni wewe na nani? Yesu hayupo kwenye huo uzinzi. Si unanielewa vizuri? Mtoto huko hapa unadokoa nyama inayochemka inapanda vizuri pale. Unawaza nipande na hiyo sababu kunapochemka kuna ile yenye kielele inapanda juu. Tumedokoa tukiwa wadogo. Tumedokoa sana. Kwa hiyo unaangalia inayopanda juu haraka haraka. Kwa hiyo unamwangalia mama hayupo, nani hayupo, unapanda nayo pap. Sasa ukifanya kile kitendo kama unasikia raha, Yesu hayuko na wewe. Ni wewe na uizi wako. Kwa hiyo tunapanda na ile nani afu unaweza ukaiweka mfukoni, ukafanya fanya ili usiungue. Ili usiungue. Amen. Unapiga mrozi tu. Mama Shirima anasema unafanya nini? Naambia hakuna. Nini unaweka mfukoni? Mama hakuna. Unapata fimbo nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unaichukua unaipiga mdomoni unafanya. Alafu mama anakupiga kibao pap inaruka kule. Mwambie mwenzako nilidokoa lakini nimeacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikiliza amani ya Kristo ndani yako, lakini hiyo amani sio kwenye mabaya. Ndio maana ya kukaa rohoni. Kukaa nini? Rohoni. Unajua kuna wakati shetani naye anakuwa malaika wa Mungu. Alafu kuna watu wanasema shetani hana akili. Yaani kama umewahi kuomba unasema shetani mjinga wewe. Shetani sio mjinga. Shetani ana hizi. Ana akili. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu. Mwerevu. Shetani ana intelligent, ana IQ ya hali ya juu sana. Usio kumwambia tena ni mjinga. Anaongea na Mungu. Anaongea na Mungu, alafu unasema ni mjinga. Bwana Yesu tusaidie sana. Yaani usimchukulie shetani poa, yuko technique sana ili kutuangusha. Yuko vizuri sana katika kutuangusha. Alimwangalia yule mama pale bustanini, akajua hakika anajua alichoambiwa na Mungu. Sasa ili ampate akamchanganya ufahamu wake kwanza. Anaharibu ufahamu, anataka kujua hivi unaelewa alichokwambia Mungu? Akagundua mwanamke anaelewa, akamchanganya, akamwambia sivyo, Mungu anasema uongo. Alipompata kwenye ufahamu, tunda lililiwa bila shida. Anaanza na ufahamu. Bwana asifiwe sana. Umewahi kusoma Biblia? Mungu anasema nani atamdanganya nani? Anaitwa Bwana. Nani atamdanganya? Afu natoka pepo nasema mimi nitakuwa pepo wa uongo kwa manabii wake. Anasema utafanya hivyo kweli? Nenda kafanya.
Kwa Mungu anamtuma pepo akaongee. Alafu unasema shetani ni mjinga. Shetani ana akili sana. Na anakaa anazungumza na Mungu, anapeleka mashtaka. Akitaka kukubariki Mungu, shetani anapeleka mashtaka, anasema nataka kumbariki, mbona anafanya hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaenda Mlima Sango anachukua mawe anamuua shetani. Yaani anaomba, unamuona pale Sango, nimeshawahi kuona. Ameshika mawe ya kuchana anampiga shetani mawe. Kufa shetani anamuua. Shetani atakufa kweli? Shetani akifa utaomba. Utakuja kanisani. Utasoma neno. Yaani shetani akifa maana yake ni sawa na mwanafunzi anasoma chuo au shuleni, mitihani imefutwa yote, hakuna mtihani. Hivi tungeamka usiku kusoma? Tungezingatia masomo? Hapa tuko darasani hapa. Kwa analeta mitihani, msimamizi wa mitihani ni shetani mwenyewe. Kuna wakati nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nimwambia watu pale kwa ile kanisa pale Malamba Mawili, nikamwambia nipo kwenye mtihani na mitihani ya kiroho naifanya. Nimepitia mtihani mkubwa sana pale Dar es Salaam. Ile kozi ilikuwa ngumu sana. Sema kozi. Kozi ya kiroho nilikuwa napitia ilikuwa ngumu, bishop ngumu, sijawahi kuiona. Ule mtihani ulikuwa mgumu, nikamwambia Mungu, mbona kama nafeli? Lakini nikafaulu. Nikafaulu, lakini nimechoka. Mtihani nilikuwa nimeletewa ni mgumu, sio wa kawaida. Lakini nilishinda kwa machozi. Kwa sababu nimeletewa kumwambia Mungu, hichi kikombe kiniepuke. Akaniambia utakinywea tu. Na kuna kikombe Mungu analeta lazima ukinywe. Ukinywe. Nikanywa kile kikombe nikavuka. Kwa nataka nikwambie hivi, kuna maadui waliojificha na anayewasimamia ni shetani, na usimdharau shetani. Usimchukulie poa. Na anachokifanya, kuna kitu kinaitwa pacha. Sema pacha. Nakwenda kumaliza, sema pacha. Au kivuli. Kwa akitaka kujaribu wewe, anamtumia mtu, anamfanya kivuli, pia kivuli chake anamtumia yule mtu aje akufanyie ubaya. Kwa hali mwenyewe anamvaa mtu. Mungu akitaka kumtumia mtu, Mungu anamvaa mtu, anampa nguvu zake. Kwani mimi niko hapa napenda kufanya hivi? Napenda kuhubiri, kufundisha. Nimeshakamatwa, sina ujanja. Sina ujanja, nimeshakamatwa, nimekubali kumtumikia Mungu. Ameweka kitu ndani, lazima niachilie, nataka sitaki. Kwa Mungu ananitumikisha. Ndio maana anaitwa mtumishi wake. Kwa shetani pia anawatumikisha watu ambao ndio wanaotutesa ili waweze kuwaona. Kuna wakati umeomba sana hujajibiwa, unasema Mungu ajibu. Unapoomba jambo fulani, Mungu anazungumza na wewe hata kwenye ndoto. Kuna kitu anakuonyesha, mwanangu, piga sehemu fulani. Unaomba, unaomba, anakuonyesha mama mkwe. Unaomba, unaomba, anakuonyesha bosi wako. Unaomba, unaomba, anakuonyesha mshirika fulani. Anakuelekeza maombi, elekeza zaidi upande huu. Elekeza kule kijijini. Elekeza kwa rafiki yako. Huko ndo unatakiwa upige vizuri. Lakini ukiota ndoto bahati mbaya unasahau. Na ukisahau hujisumbui kukumbuka. You are not bothering to remember. Hutaki kukumbuka. Yaani ujishughulishi kukumbuka. Utakuwa uteseke useme Mungu, kuna kitu nimeota lakini nimesahau, nikumbushe. Nikumbushe. Unaweza ukasahau ukafika mchana ukaona ile ua hapo ukasema mbona kama nimeliona kwenye ndoto. Sasa ukaona hichi kitu ukasema kama nimeona kwenye ndoto. Ukatulia ukaanza kuikumbuka ili uweze kuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameanguka kwenye uzinzi kwa sababu ya maadui waliojificha. Kuna watu wameanguka kwenye uzinzi kwa sababu ya maadui waliojificha. Kuna watu wameanza kunywa pombe kwa ajili ya maadui waliojificha. Kuna watu wamefilisika kwa sababu ya maadui waliojificha. Akina Amnoni, sema wewe Amnoni wangu. Hebu ingia, sema Amnoni wangu, Kaini wangu, wewe Sauli wangu, wewe Yaeli wangu, leo ni mwisho na kufichua kwa jina la Yesu. Uwe karibu yangu kiasi gani, Uwe ni ndugu yangu, lazima nikuone katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunataka kwenda kuomba sasa. Nitaweka mkazo hapo mwishoni. Kuna kitu usipofanya Mungu afanye. Wewe una nafasi yako ya kufanya ili Mungu amalizie. Wakati Yesu anamfufua Lazaro, aliwaambia waondoe jiwe. Alitaka Martha waondoe nini? Lakini wakasema amekufa siku 4, ananuka tayari. Yesu alikuwa na uwezo wa kuliondoa mwenyewe, lakini alitaka wao wafanye na sehemu yao. Wakatoa lile jiwe. Haijalishi alikuwa ananuka kiasi gani. Wakaweka imani wakaondoa jiwe. Lakini Yesu anamfufua Lazaro. Lazaro, sikilize vizuri, sikilize vizuri. Yesu anamuita Lazaro, toka huku nje. Lazaro anatoka amefungwa sanda miguuni, sanda mkononi, leso usoni. Alitokaje kwenye kaburi? Alitokaje kwenye ile pango? Yamkini ndio maana Yesu alisema njoo, alisikiza sauti. Alisikiza sauti. Kwa sababu jiwe limeondolewa, kwa akafuata ile sauti anapapasa, akatoka. Sijui alikuwa anatembeaje. Kumbuka amefungwa sanda miguuni, amefungwa sanda mikononi, amefungwa leso kichwani au usoni. Yamkini alikuwa anaruka namna hii, alikuwa anaenda namna hii, hawezi kutembea. Alafu Yesu anasema mfungueni. Yesu anasema mfungu, mwache aende. Yesu amefanya sehemu yake ya kumtoa kwenye pango. Anataka na wanafunzi wake na sisi tufanye sehemu yetu. Inawezekana huko hapo umeokoka, Yesu amekutoa kwenye dhambi, lakini una leso. Huoni fursa, macho hayaoni, mikono haifanyi kazi, umefungwa sana, miguu imefungwa, lakini umeokoka na mbinguni utaenda. Lakini hapa duniani unakula msoto, unateseka. Natamani tunapomfichua Amnoni, tunapomfichua Kaini wako siku ya leo, na hizo sanda ziondoke, hizo sanda ziondoke mikononi, hiyo leso iondoke kwenye uso wako. Watu wakikutazama waone kibali. Ukienda mahali ukubalike, biashara yako ikubalike, miguu yako iwe tayari kuendea kazini kwako katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ewe leso uliyenifunika kichwa, uliyefunika ufahamu wangu, hata sioni fursa, ewe leso ya kipepo kama ya Lazaro, shika moto kwa jina la Yesu. Sema tena, shika moto kwa jina la Yesu. Leso za kipepo, leso za kipepo, leso za mizimu, shika moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu kwenye uso wangu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwenye miguu yangu. Ewe sanda, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe sanda mikononi, shika moto. Ewe Amnoni wangu, Kaini wangu, fichuka, fichuka, nikuone live katika jina la Yesu. Unanipiga vita kwenye maisha yangu, unayekuja kwa siri, unayenipa maziwa, unayenipa blanketi, leo ninakutambua katika jina la Yesu. Weka vitu vyako vizuri, weka vitu vyako vizuri, weka vitu vyako vizuri. Karibu huku mbele, tufanye maombi. Kimbia, kimbia, kimbia upokee nguvu. Naomba nisaidie kusogeza hii meza. Kimbia uweze kupokea uponyaji. Adui yako leo amefichuka. Kimbia huku mbele, unga mstari hapo, ukamfichua adui ambaye amejificha kwenye maisha yako. Naomba mwapange tu watu vizuri. Maombi yangu.